Jambo jingine ambalo linaweza likatokea katika vita ama katika mapambano ya kufikia kusudi la Mungu, kukata tamaa, kukatishwa tamaa. There are the man of people who fight you. Idadi kubwa ya watu inaweza kutokea kukatisha tamaa. Utashangaa huyu anakuja anakuletea story hii. Utashangaa huyu anakuja anakuletea story hii. Anakuelezea habari hii. Anakuelezea ili mradi tu kwamba ukate tamaa, uchoke. Ili mradi uchoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Kuna watu watakukatisha tamaa juu ya kila unachokifanya kwa sababu ya kitu ulicho nacho, kwa sababu ya kitu ulichobeba. Wakikuona unapambana kufanya kitu fulani, wao wanatafuta namna gani watakuvunja moyo. Inaweza ikawa kwa maneno, oneni huyu anajidai, anajidai anaweza kufanya sana, anajidai anaweza hivi na hivi. Maneno mengi. Wanadamu wana maneno mengi, watu wa Mungu. Muombe Mungu akupe hekima ya kutafuta kukaa na watu ambao wana uwezo wa kuwa na kujenga, wanakusaidia kila wakati, wanakutia moyo, wanakutia moyo kwenye kweli. Unajua mimi kinaniuzigi kitu kimoja. Mtu anakuwa anataka atiwe moyo sehemu ambayo amekosea. Badala ambio hapo umekosea, fanya, tengeneza uweze kukaa vizuri. Yeye anataka uanze kumtia moyo, uanze kumbembeleza. Yohana anasemaga kazi ya uchungaji ni kazi. Ni kazi. Wale ambao mnafuatilia, wengine ambao mjaokoka, ambao mnafuatilia, sikilizeni. Unajua mimi niko chuo pale. Ukiwa chuo pale bana, ni sawa. Watu wananiita kama mchungaji. Ukija darasani kwetu au kwenye kozi yetu ya account, uliza tu mchungaji, watakwambia mchungaji huyu hapo. Lakini kiuhalisia hakuna kitu ambacho sikitaki kama uchungaji, kwa sababu ninaelewa mikiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaambie kwamba unakuta kuna watu wanafanyeje? Unakuta nikikaa na wale watu tunaosoma nao, wengine Waislamu. Unajua kuokoka sio kwamba usiwe karibu na watu ambao hawajaokoka. Wewe utakuwa ni ushamba. Haleluya. Kuna marafiki zangu wengi tu Waislamu, Katoliki, tunakaa tunapiga stori. Wanaweza akaanza kukupigisha stori sasa za wale watumishi wengine wanaojulikana ambao muda mwingine wanaitwa wapiga hela. Wanakuzaliwa, huyu mchungaji muongo huyu, huyu sijui mtume sijui nani. Yaani wanaongea maneno mengi. Sasa unakuta kuna kaka mmoja anambia, sasa Cosmas tukimaliza chuo tufanye mpango. Ijapokuwa kama huwa anafanya utani, lakini ni kitu ambacho kwenye ufahamu wake kimejengeka. Anakuambia Cosmas tukimaliza chuo tufungue mradi wa kanisa. Mimi nagharamikia kila kitu. Alafu nakuwa mchungaji, tupige hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Ni vitu nazungumza, vitu ambavyo navifahamu na mtu anazungumza. Na kiasi ya kwamba ukiwa serious kweli anaweza akafanya, kwa sababu yule ni Mwarabu. Wao wako vizuri tu. Nakwambia watu wanapiga hela. Kwa sababu tukimaliza chuo tufungue mradi. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kanisa, wewe mchungaji, tupige hela. Haleluya. Niko kuzungumzia kwenye kukatishwa tamaa. Nini kwa kwenye kuzungumzia habari ya kutiwa moyo. Kuna wengine wanataka watiwe moyo kwenye makosa badala ya kuambiwa kosa ili atengeneze kosa ili akae kwenye mstari. Nilikuwa nazungumzia kwamba wachungaji wana kazi ngumu, kwa sababu inafika mahali sasa mtu hata kama akakosea uanze kumpetipeti ili asije akajiona mpweke. Bwana Yesu asifiwe. Asije akajiona kwamba amekosa sana. Ni kweli, lakini pamoja na hivyo lazima utafute namna ya hekima ya kumwambia kwamba hili ni kosa, unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nawaambia ninyi, sikilizeni, kazi uchungaji sio kazi na hivi, lakini ukitaka kupiga hela inaweza ikawa ni rahisi sana.
Kama.